Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Niko hapa kwa ajili ya kukusogezea mawili matatu kuhusiana na mambo ya boxing, na kubwa zaidi nataka nikusogezee kile ambacho amekizungumza Twaha Kiduku, bondia huyu kutoka pale mkoa wa Morogoro. Yeye kwa upande wake kuelekea kwenye pambano la Ibrahim Class dhidi ya Said Chino, amejaribu kutoa mtazamo wake kuelekea kwenye hili pambano na amejaribu kuwachambua uwezo wa mabondia wote wawili, na kwa upande wake kuna mtu ambaye amempa asilimia kubwa za kuweza kupata matokeo kwenye ulingo. Na kubwa zaidi ambacho amekizungumza, anasema kwamba yeye namna ambavyo anawafuatilia mabondia hao wote wawili, anaamini kwamba uwezo wao ni mkubwa sana, na anakwambia kama ni Kulwa na Doto hawa mabondia wawili. Kwa hiyo akicheka Doto basi Kulwa analia, lakini akilia Kulwa Doto anacheka. Kwa hiyo kwa upande wake amejaribu kuzungumza mambo mengi sana kuelekea kwenye hili pambano, na anaamini litakuwa pambano kubwa sana. Lakini kingine ambacho amekizungumza, amesema kwamba anaamini burudani itakuwa kubwa sana kwa sababu uwezo wa mabondia hawa wawili ni mkubwa kweli kweli. Huyu hapa Twaha Kiduku akizungumzia pambano ambalo litafanyika tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu 2023 pale Warehouse Masaki. Kwenye pambano hili main card kama kawaida, Ibrahim Class dhidi ya bondia Said Chino. Hawa ndo main card, lakini pia mabondia wengine ambao watapanda ulingoni siku hiyo, yuko Idi Pialali, yeye atapanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka Malawi ambaye anafahamika kwa jina la Bison Gwayani. Lakini pia yuko Emmanuel Mwakembe, yeye atapanda ulingoni na bondia kutoka pale Tanga, na huyu si mwingine bali ni Alan Kamote. Lakini pia atashuhudia burudani nzuri kutoka kwa bondia Cosmas Cheka, yeye ambapo atapanda ulingoni dhidi ya Isa na Mpepe usiku wa Mei 27 mwaka huu 2023 Dar es Salaam. Kazi ipo kweli kweli, kwa hiyo tusubiri kuona nini kitatokea usiku huo. Lakini wakali hawa kutoka nchi ya Tanzania, lakini pia tumeshuhudia na mabondia wengine kutoka nchi za nje wakija kukiwasha siku hiyo pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam.
Ukimbeba Kulwa Doto analia. Mimi wote ni ndugu zangu, Watanzania wenzangu. Shona bwana. Kwa hiyo kikubwa zaidi nawatakia mchezo mwema, kwa sababu mimi naamini katika fight ambayo itakuwa nzuri, yenye mvuto, yenye hadhi, ni pambano kati ya Ibrahim Class na Chino. Pambano itakuwa ni nzuri, kila mmoja asiingie na matokeo mkononi. Ibrahim Class amheshimu Said Chino na Said Chino pia amheshimu Ibrahim Class, kwa sababu hakuna aliyozaliwa anajua. Shona bwana. Na kama hakuna aliyozaliwa anajua na wote tumejifunza, basi inatakiwa tuheshimiane pindi tutapoingia kwenye ringi. Mimi naamini wataonyesha mchezo mzuri, na majaji pia naomba wafanye fair, watende haki pale penye stahili. Mimi natakia mchezo mwema ndugu zangu.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.